Swala jingine, ma hukumu salat ala man mata fi haddin, nini hukumu ya swala kwa yule ambaye amekufa lakini kifo chake ni kwa sababu ya kutekelezwa hukumu ya kisheria? Ima mzinifu ikabidi apigwe mawe mpaka afe, ameua auliwe, kwa hiyo amekufa lakini katika haddi kwa sheria. Huyu mtu nini hukumu ya swala? Tumsalie au hafai kusaliwa? Anasema yattadhihu dhalika min fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alati. Jawabu inakuwa wazi, jawabu la swala hilo kutokana na tendo la Mtume Muhammad sallama katika hadithi ifuatayo. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna imra'ata min Juhaina, binti moja kutoka na kabila la Juhaina, atat nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa hiya hubla ala min zina, hali ya kuwa mwanamke huyo ni mjamzito, tena ujauzito wake unatokana na zinaa. Faqalat, akasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, anamwambia yule, asabtu haddan faaqimhu alayya, mimi nimefanya kosa la kuhukumiwa kisheria, kwa hiyo naomba unihukumu mimi kwa kosa hilo. Faaqimhu alayya, sheria hiyo ya hukumu yangu itekeleze kwangu mimi. Fadaa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliya, akamwita wali wake, kwa maana mzee. Fakala, akasema, ahsin ilaiha, naomba bibi huyu mfanyie vizuri, mtengeneze vizuri, akae vizuri, kwa maana endelea kumhudumia maisha yake hapa katika hali ya ujauzito alikuwa nao, mshughulikie vyema. Fa idha wada'at, iwapo atajifungua sasa, fa'atin biha, naomba sasa uniletee mimi. Nenda naye, fa ahsin ilaiha fa idha wada'at fa'tini, akiwa tayari ameshajifungua basi niletee mimi, au aje kwangu mimi huyo. Fafala, akafanya jukumu lile kama alivyoelekezwa, akaishi naye vizuri mpaka akajifungua. Alipokuja sasa, alipojifungua akaenda naye kwa Mtume salama. Fa amara biha nabii salama fashuddat alayha thiyabuha, Mtume akaamrisha bibi huyu akafungwa vizuri nguo zake. Thumma amara biha farujimat, kisha akatoa agizo kwa bibi huyu akarembewa mawe. Thumma salla alaiha, na mwisho wa siku Mtume salama aliporembewa akafariki, akamswalia. Alhadith, hadithi ni ndefu, lakini mahalu shahid kwamba bibi huyu alikwenda na kesi ya zina kazini, kapata ujauzito, akamwambia ya Rasulullah, ujauzito huu mimi nimezini. Kwa hivyo Mtume sema kutaka ushahidi, watu wanne walioshuhudia, mimba imethibitisha kwamba huyu kazini, na kakiri mwenyewe kama kazini na hana mume. Kwa hivyo akaambia msimamizi wake kuwa naye mlee mpaka ajifungue. Akijifungua niletee. Baada ya kujifungua kakaa vizuri mbeba mtoto. Bila shaka haikuwa kujifungua hapo hapo na kuja kurembewa mawe, mtoto akabakia bado. Shaka mtoto amekuwa kuwa, baadaye akaletwa Basi Mtume salama akaamrisha akafungwa vizuri bibi yule. Baada ya kufungwa akarambiwa mawe akafariki kwa mawe alipigwa. Kisha Mtume salama akamsalia. Hii inaonyesha wazi ukomavu na ushupavu wa wazetu katika imani ulikuwa ni mkubwa sana. Mmoja na kuteleza kwao na kufanya makosa kama haya, basi mtu anakwenda kukiri, asimamiwe sio sheria. Kwa hivyo kosa kama ni lile, hana makosa mengine, ni zinaa tu iliyompelekea mpaka ujuzi ule, hukumu yake ishatolewa, anakwenda mbele ya Allah akiwa safi kabisa, hukumu yake tayari ishahukumiwa hiyo. Swala unaweza kujiuliza hapo, yawezekana mtu imetokezea amezini, lakini hakwenda kukiri kwa kiongozi ili asimamishiwe hukumu ile. Je, huyu akienda mbele ya Allah tabaraka wa taala na dhambi yake ile hapa duniani hakusimamishiwa, atahukumiwa kwayo huko? Nafasi imewekwa kwa madhambi makubwa kama hayo. Ikiwa mfano hatuna utawala wa Kiislamu kama ilivyo hivi sasa, na pia wewe hukuweza kwenda kutoa taarifa, umekaa ukafanya haya, ukatekeleza sharti tatu za toba. Ya kwanza, wewe ukaazimia azma ya kweli ya kukaa mbali na ile dhambi, ukajing'oa na ile dhambi, ukaacha, unaamua kuacha kweli, umeacha dhambi na iacha dhambi, ukaijutia, unaacha ile dhambi ukajuta kwamba nimefanya kosa leo, juta. Lakini jambo la tatu, ukaazimia kwamba mimi sitorejea kwenye kosa hili. Toba hizi zikithibiti kwako, shekhe, ukafa na dhambi ile wewe ukurejea, basi mbele ya Allah hautosimamishiwa hukumu hiyo, ushasamehewa. La, ikiwa tena kosa lako linaungana na viumbe wanadamu, ukimwacha Allah tabaraka wa taala, basi kunaongezwa baada ya matatu haya, sharti nyingine inaongezeka, ni wewe sasa kurudi kwa musika ulimkosea, kama ni dhamana yake irejeshe. Lakini wanazuoni akasema na jingine ni kumwomba msamaha, urejeshe na msamaha, muombe akusamehe, lakini haki yake irejeshe. Kama ni kitu kirejeshe, kama ni yani kwa haki ziko tofauti, urejeshe. Toba itakuwa mesii kweli kweli. Lakini kinyume chake kwa Allah, hata kikusamehe wewe Allah kwa upande wa Allah, lakini bado kuna haki ya binadamu hii hautosamehe mpaka mwanadamu mwenyewe aweze kusamehe. Kwa hiyo ikitokezea hayo yamethibiti kabla kufa kwako, basi hukumu mbele ya Allah itakuwa basi, ikiwa toba imekuwa mesii toba yako hiyo kwa masharti hayo. Anasema ma hukumu salati janaza ala man kutila qiswasan au qima alayhi haddu zina wa hali yu'tabaru dhalika kafaratuhu. Nini hukumu ya swala ya jeneza kwa yule aliyeuliwa kwa kisasi, kafa kaua naye auliwe, au uqima alayhi haddu zina, au kasimamishiwa ile hukumu ya zina ya mtu kuuliwa. Wa hali yutabaru dhalika kafaratuhu kafaratu lahu, je, hiyo inazingatiwa kama tayari ni kafara ya makosa yake aliyofanya? Anasema awalan, swala la kwanza, salatul janaza ala kulli man mata musliman fi dhahiri walau kana murtakiban kabira ghaira shirki fardhun kifaya. Tukizungumzia sala ya jeneza kwa ujumla, swala ya jeneza kwa kila aliyekufa hali kwa Muislamu kwa udhahiri, tunaacha moyoni, kafa hali kwa Muislamu kwa udhahiri, walau kana murtakiban likabira, hata kama mtu huyo aliyekufa Muislamu ana dhambi kubwa kaifanya, ghaira shirki, isiyo kwa shirki, basi swala ya jeneza kwake ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutoshelezana, ataswaliwa tu. Wako Baadhi ya Waislamu ambao sio itikadi ya Sunna wal Jamaa wanaamini aliyefanya dhambi kubwa huyu ametoka katika Uislamu, lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa kwa dalili wanaamini kwamba aliyefanya dhambi kubwa bado ni Muislamu, hajatoka katika Uislamu japokuwa kafanya dhambi kubwa. Kwa hiyo ni fardhun kifaya. Waman uqima alayhi haddu rajmi au kutila qisasan sulli alayhima salatu janaza, na atakayesimamishiwa hukumu ya kurembewa mawe au ameuliwa kwa kisasi, kwamba ameua naye auliwe, hao wote wataswaliwa sala ya jeneza, hakuna tatizo kabisa, wataswaliwa swala ya jeneza kama kawaida. Hilo swala la mwanzo amelizungumza katika hali hiyo. Anasema hukmu salati janazati ala man qutila qisasan au qima alayhi haddu zina wa hal yu'tabaru dhalika kafaratun lahu. Swala hili katika kulijibu ameweka nukta mbili. Nukta ya kwanza, hukumu ya swala. Amejibu kwamba swala ya jeneza kwa Muislamu yote aliyekufa aliyekuwa Muislamu kidhahiri, hana shiriki, hata kama ana dhambi kubwa, katika dhambi kubwa anazo, basi kwake yeye kumswalia ni fardhun kifaya, ataswaliwa kwa hali yote, hata kama ameuliwa kwa njia ya kisasi au ameuliwa kwa sababu yeye amefanya jambo la zinaa akauliwa, basi bado wote hao wataswaliwa swala jeneza kwa fardhu kifaya. Hilo ni nukta ya kwanza katika swala ambalo limeulizwa. Lakini nukta ya pili kwenye swala hilo hilo, hali yutabaru dhalika kafaratu lahu, je, kuuliwa kwake kwa njia hiyo inakuwa ni kafara kwake, kwamba madhambi ndio basi tena? Thanian, nukta ya pili sasa nasema as-sahihu min qawlaihi ulama, kauli sahihi baina kauli mbili za wanaochoni. Kauli sahihi, inal hududa, hakika hizi hukumu za sheria za mtu kuuliwa au kufanyiwa hapa duniani kabla ya akhera, ambazo zimewekwa mtu akifanyiwa, kafaratu lidhunubi, zimekuwa ni kafara ya madhambi ambayo yeye anayafanya. Kama kuna kosa ambalo hukumu yake imewekwa wazi duniani hapa ifanyiwe na akafanyiwa, ikiwemo kurembea mawe na mengineyo, basi ikishafanyika ile kafara, ikifanyika ile hukumu, basi imefuta kosa lake huyo. Sawa sawa, amepigwa bakora tu kwa mlevi, bakora zake ambazo anatakiwa apigwe, au yule aliyemsingizia mwenzake chezea bakora, basi kosa lile lishafutika, ni kafara tayari ishafutwa kwa hiyo hukumu aliyofanyiwa. Allati uqimat min ajliha, ambayo ile sheria imesimamishwa kwa ajili yake yeye kwa dhambi alizofanya. Lima thabata min hadithi Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu warda, imethibiti kwa hadithi ya Ubada bin Samit Allah mwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li ashabi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia maswahaba wake, bayauni ala alla tushriku billahi shay'a, nipeni kiapo cha utifu mimi kwamba nyinyi hamtoweza kumshirikisha Allah kwa chochote, mimi nikiwa ni kiongozi wenu kwenye hilo. Wala taznu, wala hamtoweza kuzini, wala tasriku, wala hamwezi kuiba, wala taktulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaqi, na hamtoiua nafsi ambayo Allah ameharamisha isipokuwa kwa haki yake. Faman waffa minkum, atakayetekeleza hilo katika nyinyi, fa ajruhu ala Allah, malipo yake ni kwa Allah tabaraka wa taala. Waman asaba minkum shay'an min dhalika, atakayefanya katika nyinyi chochote katika hayo yaliyosemwa, fauqiba bihi fi dunya, akahukumiwa hapa duniani kabla ya akhira, fahuwa kafaratun lahu, hiyo hadi, hiyo hukumu aliyosimamishiwa kwenye kosa hilo, basi ni kafara ya dhambi yake hiyo, imeshafutwa dhambi yake hiyo. Waman asaba shay'an min dhalika, na yote atakayefanya chochote katika hayo, fasatarahu Allahu alayhi, Allah akamstiri Kwa maana haikujulikana akasimamishiwa sheria hiyo, fa amruhu ila Allah, jambo lake ni kwa Allah tabaraka wa taala. Inshaa adhabahu, Allah akitaka atamwadhibu, wa inshaa ghafara lahu, na akitaka Allah atamsamehe. Wa inshaa ghafara lahu, na akitaka Allah atamsamehe. Bila shaka usikia inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Sasa wewe umepewa nafasi ya toba. Enyi waja wa Allah mliofanya makosa, rejeeni kwa Allah kweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ona aya ziko wazi, hadithi ziko wazi. Nafasi hiyo ikiwa haukusimamishiwa lakini ukarejea kwa Allah kweli kweli, toba ya kweli, basi na toba na soda ndio tumeeleza hiyo, Allah atakusamehe na utapata pepo yake. Lao kurudi kwa Mungu kutubia kesi nyingine. Kwa hiyo mwenye insha adhaba wa insha ghafara lahu, hii ni wewe mwenyewe, ukiwa tayari utasamehewa, na usipokuwa tayari basi, lakini nafasi hiyo unayo. Fabayanahu ala dhalika, anasema sahaba huyu, sisi tukampa kiapo cha utiifu juu ya jambo hilo, tuyakubali hayo, tuko tayari juu ya hilo. Lakini kwa wanadamu ikitokezea kafanya hayo, sheria akasimamishiwa, basi inakuwa ni kafara. Na ikitokezea pengine kafanya hayo hakuonekana, kwa maana Allah kamsiri hakuonekana, basi kwa Allah kuna hiari kwa mtu huyo, akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala alisani Isa alayhi salatu wasalam. Anaambia Isa, Allah anasema in tuadhibuhum fa innahum ibaduka, Allah ukiwaadhibu hawa ni waja wako, wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, fa antal ghafurur rahim, wewe ni mwingi sana wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Nafasi ya mja ni hiyo, ukiwa tayari Mungu atakusamehe na ana huruma sana, hilo tarejea kwake. La hujataka kutubia, basi wito kwa nafsi yangu na kwako Muislamu, nafasi kama hizi ambazo wewe unazipata na ukasikia, halafu bado ukashikilia dhambi yako hutaki kuiacha, ukabakia vile vile na unajua kwamba hili ni kosa hutaki kuliacha, basi mara nyingi Allah tabaraka wa taala hakupi taufiki ya kurejea kwake, kwa sababu unafanya jeuri na kiburi. Umejua hili ni kosa na imebainika kwamba unafanya kosa, nafasi hii unayo, uhai unao, na umesikia na umefahamu, ukarejea kwake, au la, umefanikiwa. La, ukasema a, basi washendelee kwanza kutesa, bado bado nafanya jeuri hii, Allah anakuondoshea taufiki. Wallahi unashangaa unaondoka duniani hujarejea kwa Mungu, bado kosa leo unalo. Kwa hiyo fursa ni hii Waislamu, tuitumie bwana, tuitumie nafasi hii. Na wale ambao Allah amewapa taufiki wakaenda katika ibada tukufu ya hija ambayo ni kisafisho, unakuwa safi kama ile siku kwa mama yako, basi wallahi umerudi kule na umeyaona ukuliyaona. Muislamu, jitengeneze, jiandae, ibilisi hakuachi, lakini utakapokuwa karibu na Mola wako kweli kweli, basi toba yako hiyo ni toba kweli kweli. Ninachosikitisha, haji anakwenda anarudi, unamkuta sasa anafanya kuliko yale wakifanya mwanzo, na yeye ni haji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunashuhudia na kuona kuna watu walikuwa na mambo mabaya wanayafanya katika ulimwengu huu, lakini Allah akawapa taufiki, wakaenda ibada tukufu ya hija, wakarudi wakaamini, hapa tumesafiru, tumepata hija, haturejei tena, lakini mwisho wa siku arejea tena kule kule. Ya Rabbi, tupe taufiki sisi waja wako, sisi madhaifu, turejee kwako, na tukirejea kwako tusirejee tena katika madhambi. Ya Rabbi, wewe ndiye unayewezesha hilo, bila wewe hakuna linalowezekana. Fa inna la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.